Nataka niwaambie wasio wanahangaika eti mtu na mtoto unahangaika na mamboga na manini huko. Huyo mwanao ndo atakaye kufanya ule, ulale vizuri, uishi sehemu nzuri, kwa sababu huyo mwanao unakuta mtu anahangaika, utafikiri mzazi mwenzie yuko wapi. Kama hayupo, unajua kabisa hayupo, unasema sawa, unaangalia, lakini kama yupo, mimi sijitesi bro.
Hata kwa kumloga ukamloga, ili mradi atoe huduma.
Eh, mbona Makalomanzila wapo huko huko Manyoni huko, wapo huko, wako huko Ugele, Iringa huko, wapo sehemu nyingi tu, hela yako tu anakufanyia jambo chapu.
Kwa nini unataka huu mwezi mtukufu wa Ramadhani uishe haraka?
Mimi natamani tuuishe, maana kiukweli hali ni ngumu. Mi mwenyewe na mtoto wangu ambaye nalea, nilikuwa nategemea yani, hata mzazi mwenzangu naye kafunga, kwa hiyo hata ile huduma imepungua. Waislamu wamefunga, Wakristo wamefunga, kwa hiyo kidogo hali imekuwa ni ngumu. Jamani, huu mwezi tu upite.
Kwa hiyo ina maana unataka kuniambia wewe ni single mother
Yeah, mi ni single mother.
na umezalishwa mwanaume amekula njia yake?
Ajala njia yake anahudumia, lakini kwa huu mwezi ndo kakimbia kutokana na kwamba yeye mwenyewe kafunga, kwa mpaka afungue ndo kidogo huduma tutazipata. Sasa hali inakuwa ni ngumu.
Ah, kwa mtoto imekuwa kama ni mtaji kwako.
Eh, ananisaidia anapata hela ndogo ndogo, lakini sasa hivi hata ukipiga simu hupati kitu. Watu wamefunga, yeye mwenyewe naye kafunga, kwa hiyo hivyo. Alikuwa anaweza hata nikampigia simu, mtoto anaumwa, mtoto amelazwa, mtoto labda kafanya hivi, changamoto mbili, dakika hiyo hiyo anatuma hela. Lakini sasa hivi ukimpigia hata udanganye vipi, upati hela, upati hata hela yote, hata umuingizie mtu yote, jamani, saidia ba hivi na hivi, hakuna hela unayoipata. Ni huu mwezi uishe tu jamani. Unakuta anashindia tu uji na mtoto yani hali ni ngumu kwa kweli, yani huu mwezi umekuwa kama miaka 7 kwangu. Hesabu ya kula ya mwezi, nimpigie hizo ada, ikitokea mitihani shule nini, na mimi naingilia humo humo, kama labda mitihani inatakiwa labda 50,000, mimi namwambia laki.